يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaanza kulisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazitaka ziada na rahma na amani za Allah zimfikie wa mwisho wa manabii, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wema, watu wazuri watakaofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadi Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, kama kawaida ndugu zanguni, katika siku hii ya leo muda kama huyu watukufu Islam, tunakuwa na darsa letu ambalo ni darsa la fiqhi. Tuisome au tuidurusu fiqhi. Ndugu zanguni Waislamu, kuifahamu fiqhi ni wajibu kwa kila Muislamu. Kuna marhala ambayo ni lazima wewe kama Muislamu lazima uifahamu, la sivyo ndugu yangu, waweza kujikuta unafanya ibada lakini bado unakosea katika ibada yako. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu unafanza ibada si kama alivyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya matatizo na haya yote ni matatizo ya watu kujiweka mbali na darsa, kujiweka mbali na madarasa. Kwenye madarasa ndo watu wanapata faida. Kama leo tunaanza mlango mzito ambao wengi katika waumini hawafahamu lolote, lakini tazama wako wapi tuliosali nao? Wamechomoka, wanawahi kwenda kutazama Coupe du Monde. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mtu ambaye hataki kukaa chini atoe muda wake afate darsa, aisome dini, yeye anajishughulisha na mambo ya kidunia. Kuna Muislamu unamkuta Muislamu amekaa msikitini, wanapoanza darasa ni wa kwanza kusimama na kuchomoka. Afadhali aende akae kwenye ligala aongee, apoteze muda wake huko kwenye ligala, badala ya kuchukua dakika 30 40 akae chini asome dini yake. Huyu ni msiba. Naambie ndugu yangu Muislamu, hivi utakuwa na hoja gani mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama ulivyozaliwa?
Mwenyezi Mungu anakufunulia ubao wa yote uliyoyatenda duniani, kisha anakuuliza, hivi si wewe huyu? Utamjibia nini Mwenyezi Mungu? Na ili hali darsa lilikuwa linaanza, unaenda kukaa kwenye ligala la kahawa. Darsa linaanza, unaenda kukaa kuangalia mpira, eh? Machi ya Coupe du Monde. Muulize sasa, au wachezaji wanaocheza Coupe du Monde wanakujua? Hivi kuna mchezaji hata mmoja anayekujua katika wale wachezaji? Ah, shehe, sikia sasa bwana anauliza. Wanapobeba ile Coupe du Monde kuna kichele hata kimoja ambacho watakumegulia na wewe? Ndugu zangu Waislamu, tusipotezi muda wetu katika mambo ambayo hayatatusaidia lolote katika maisha yetu mazito huko akhera. Bila kukawia, watukufu Islam, tunaingia moja kwa moja katika darsa letu. Tumesimamia kipengele ambacho ni arkanu swala. Arkanu swala maana yake nguzo za sala. Watukufu Islam, sala iko na nguzo zake. Hii sala tunayosali iko na wajibu wake. Hii sala tunayosali iko na sunna zake. Kuna nguzo, kuna wajibu na kuna sunna. Nguzo ni kile ambacho ukisahau katika sala, sawa uwe umesahau au umefanza makusudi, sala yako batil, sala yako haikubaliki. Nguzo lazima uilete. Ukisahau nguzo, sala yako haikubaliki. Ukiacha nguzo makusudi, sala yako haikubaliki. Na endapo Muislamu uko na sali, mathalan umefika rakaa ya pili, ukakumbuka rakaa ya kwanza kuna nguzo umesahau ya sala, elewa ya kwamba ile rakaa ya kwanza ambayo umesahau nguzo moja kwa moja inavunjika, haisabiliki kama rakaa. Hii ya pili ambayo umekumbuka ndanimo kama ya kwanza umesahau, hii ya pili ndio inapita inakuwa ya kwanza. Hii ya pili ndio inapita inakuwa ya kwanza, kwa sababu nguzo ya sala ukiisahau, iwe ni makusudi au labda kwa kusahau pasina makusudi, manake umesahau kiuhakika, elewa nguzo ya sala lazima uilete. Nguzo ya sala lazima uilete, kwa sababu kusahau nguzo kunavunja ile raka, kunavunja raka. Kuna kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha wajibu. Umesahau wajibu katika sala. Ukisahau wajibu katika sala ukaja kukumbuka baadaye, hivi nipo rakaa ya tatu, rakaa ya pili sikuleta tashahud ndogo, ile atahiyatu ndogo nimeisahau, na ile ni katika wajibu wa sala. Ukakumbuka umeshakuwa wima, unaanza rakaa ya tatu, nimesahau kuleta atahiyatu ndogo. Usirudi chini, endelea. Tashahud ndogo ni katika wajibu wa sala, na unaposahau wajibu wa sala ni juu lako kuleta sijida ya kusahau. Tofauti na nguzo. Nguzo ukiisahau raka inavunjika moja kwa moja. Wajibu ukisahau, ukikumbuka baadaye utaleta sijida ya kusahau. Lakini hii wajibu ambayo ukisahau unaleta sijida, Ukaiacha makusudi pasina kusahau, ukasema hiyo wajibu mimi siileti, ukaiacha makusudi, taleta sijida ya kusahau, sala yako inavunjika, sala yako inavunjika. Haya ni masala ambayo yanaomba mtu ayafate kwa makini. Nguzo ya sala, tunaanza nguzo. Nguzo ya sala, ukisahau, ukiacha makusudi, raka haikubaliki. Iwe ni kusahau, iwe ni makusudi, raka haikubaliki. Lazima ile nguzo uilete. Na unapokuwa umefika raka ya pili, ukakumbuka kwamba hii raka iliyopita nilisahau nguzo, basi hiyo raka ya pili ijalie kuwa sasa ndo raka ya kwanza. Ile ya kwanza ambayo umesahau nguzo imepita, inafanya nini? Inavunjika. Nguzo, hakuna msamaha kwenye nguzo. Makusudi, pasina makusudi, raka inavunjika. Ama wajibu, ikiwa ni kusahau wajibu, utaleta sijida ya kusahau. Lakini ukiacha vile vile makusudi wajibu, raka yako inavunjika. Wajibu ukiacha makusudi, raka inavunjika. Lakini kama ni kusahau, umesameheka, isipokuwa tu unaombwa na sheria utapofika raka ya mwisho ulete sijida ya kusahau. Kipengele cha tatu ni sunna. Sunna za swala, na sunna za swala ni nyingi. Pako sunna za kauli na sunna za vitendo. Sunna za swala pako sunna za kauli na sunna za vitendo. Sunna ukisahau au ukiacha makusudi, sala yako haibatiliki, wala si kwamba utaleta sijida ya kusahau. Lakini ukitekeleza sunna inakuwa ni bora zaidi, ila ukiiacha si kwamba sala yako au raka yako inaharibika, hapana. Au si kwamba utalazimika ulete sijida ya kusahau, hapana. Abi Fadil, naam, anza uniexplique kimoja kimoja. Tunaanza nguzo ya sala. Aha. Bob Salum, nguzo ya sala.
Sala ina nguzo na wajibu.
Sala ina nguzo na ina wajibu na ina sunna. Tunaanza nguzo. Naam.
Nguzo ni kitendo kile wakati ukikosea hakina msamaha, inabidi ukirudi.
Mashallah. Nguzo ukiiacha hakuna msamaha, raka inavunjika. Ukikumbuka tu kuna raka fulani sikuleta nguzo. Hii raka yenye huko kama imekuwa ni ya nne, basi itafika inakuwa ya tatu, kwa kuwa ile ambayo haukuleta nguzo imevunjika. Imevunjika. Sawa. Aha.
Na wajibu ni tuseme kama umesahau, unaweza ukaendelea. Tuseme mfano ungekuwa ni sijida ndogo ile ukafikia sijida ndio
Raka tashahudi ndogo. Wajibu ukisahau, ukikumbuka baadaye unaendelea, lakini utaleta sijida ya kusahau.
sijida
Lakini ukiacha makusudi, raka yako inafanya nini? Inakufa. Ama sunna
sunna unaweza ukafanya ni vizuri.
ni vizuri ukifanya, ukitekeleza, na ukiacha ulaumiki kisheria. Barakallahu fik. Masha Allah. Jamani, darsa tusikie katika mtindo huyu, tunasikia tunauliza ili tuone kama tuko pamoja. Tusi wale watu ambao wamekaa wanamsikiliza shekhe, kumbe maskini kuna mtu amekosa pa kwenda. Kama hivi nende wapi? Mimi naona tu sina pa kwenda, hata tunjikalie nipoteze muda msikitini. Shekhe anasema hakuna lolote ambalo yuko anafata. Amjasikia kisa cha yule jamaa aliingia msikitini akakutana shekhe yuko anatoa mawaidha, watu wote wameondoka wakamwacha peke yake. Yule jamaa akasimama, shekhe anabaki peke yake msikitini, hii ni aibu. Akakaa pale chini akamsikiliza shekhe, akamsikiliza shekhe. Shekhe anatoa mawaidha, jamaa akaanza kulia. Shekhe anatoa mawaidha, jamaa analia. Shekhe anatoa mawaidha, jamaa analia. Shekhe akasema bila shaka huyu jamaa ya mawaidha yamemfika kweli. Shekhe ndo hamasa zinazidi, anatoa mawaidha na jamaa kule kilio. Shekhe Akasema huyu jamaa nikiendelea ndio sasa nikajikuta labda mtu wa watu kazini, acha kwanza nisimamishe mawaidha nimuulize. Ikabidi shekhe asimamishe mawaidha amuulize, shekhe, mbona unalia sana ndugu yangu, kuna nini? Eti hapana shekhe, basi unafikiri mimi nalia na mawaidha yako? Nilipoteza bebero yangu iko na ndevu kama hizo zako shekhe, kila nikiona ndevu zako nakumbuka ile mbuzi yangu iliyopotea shekhe. Jamani, tunakaa msikitini kwa masikio ya kufata nini? Ya kufata. Kama hivi vitu ni vitu ambavyo vinaomba mtu uwe makini sana. Kama ukufata tayari unakwenda na maji. Liswalati arkanu tatakawan minha, sala iko na nguzo zake ambazo zimegawanyika katika hivi vipengele vifuatavyo. Fa idha nqasa minha ruknun, katika vipengele vya sala endapo patapunguka kipengele kimoja au nguzo, sala ina nguzo zake ni hizi zifuatazo. Endapo patapunguka nguzo hata moja, fa inna salata takunu naqiswa, hiyo sala inakuwa naqis, inakuwa nusu, haikubaliki, batila, inakuwa batilun, haikubaliki. Wala yu'taddu biha shar'an, na hiyo sala haikubaliki kisheria. Sala ambayo haina nguzo, hata umeshamaliza kusali, umefika nyumbani kwako, umekaa ukakumbuka, mwenye rakaa ya kwanza takbiratul ihram sikuileta. Rakaa ya kwanza takbiratul ihram ile ufunguzi wa sala ile ni nguzo. Yo, rakaa ya kwanza sikurukuu. Sheikh, simama urudi ukasali. Rukuu ni nguzo katika nguzo za sala, rudi ukasali. Na hizo nguzo za sala ni hizi zifuatazo. Kila nguzo tutaichambua kwa dalili na kwa mapana, kwa dalili katika Qur'ani na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nguzo ya kwanza ya sala, nguzo ya kwanza ya sala, alqiyamu fil faradhi. Alqiyamu fil faradhi ni mtu kusimama katika nini? Katika faradhi. Sala ya faradhi, hichi kisimamo chenye unasimama ni lazima. Na hapa tutatoa tanbihi kwa baadhi ya kina mama. Kina mama wana tabia ya kupenda kusali wanaikaa. Unaweza kumkuta tu bi mkubwa nyumbani ametandika msala, akanyosha miguu yake, kafunika zake kanga pale, anasali anaikaa. Shekhe, kusimama katika sala ya faradhi ni nguzo katika nguzo za sala. Mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mtu anaenda kusalia kukinguzo, amejinyoshia zake miguu, anasali sala aliisha, kanyosha zake miguu. Ukimuuliza, ya Sheikh, mbona unasali umenyosha miguu? Anakwambia, acha bwana, leo nimechoka na utafutia watoto nguo za Eid. Yaani nimechoka Kotebu, ile soko ya Kotebu yote nimezunguka, kwa sioni nimezunguka. Subhanallah. Anafika zake msikitini, ananyosha zake miguu war, anasali anaikaa. Huyu mtu hana sala shekhe. Sala ya Isha hapana tarawih, sala ya Isha. Kusimama katika sala za faradhi ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, isipokuwa labda uko na dharura ile yenye kueleweka ya kisheria. Hapana kusema eti umechoka. Watu wengi wanakuwa wamechoka, wengi wamechoka. Mtu anakuja ameshiba futari shekhe. Inapofika mtu wa sala aliishi, anajisalia zake chini, amenyosha miguu yake. Shekhe, hauna sala. Na hii ni tanbihi tutatoa kwa kina mama sana wanaokuja kusalia tarawih msikitini. Wengi wanasali wamenyoosha miguu yao, wametandika msala, wala wasimami. Unamkuta mtu kaingia msikitini maskini, kasali anatoka sifrun, hana lolote. Kwa nini? Kwa sababu hakusali, hakujua haya mafunzo. Mtu hakujua haya mafunzo, ana umri wa miaka 40, 35, 45, 50 ndani ya Uislamu. Kuchukua muda wake kukaa ajifunze kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake ya baadaye, bora aende akapige historia kwenye ligala.
Subirini mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya mtayaona yanapatikana sana Ramadhani. Watu wanasali wamenyosha nyosha miguu wamekakaa. Tayib, alqiyamu fil faradhi, kisimamo katika sala ya faradhi. Kile kisimamo ni wajibu, ni ruknu katika ruknu za sala. Ushahidi, dini yetu inaenda na ushahidi, si ndio jamani? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada al-isti'adha katika suratul Baqara aya ya 238, kipande cha mwisho cha aya, Mwenyezi Mungu anasema waqumu lillahi qanitin, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, ukweli wa kusimama. Tafsiri zote za wana wa ilmu wafasiri wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wanasema kwamba hii aya Mwenyezi Mungu aliposema waqumu lillahi qanitin, makusudio ni katika sala, simama, sala za faradhi hizo usimame sawa sawa. Leo kuna vijana wako na mtindo na wao, anaingia msikitini anatafuta kiti, kijana Sheikh anachukua kiti anaenda kukaa kule, anasali kuna mkiti, anasali amekaa zake mkiti na yuko na uwezo wa kusimama. Huyu mtu hana sala, ikiwa kwamba ni sala ya faradhi. Waqala sallallahu alayhi wasallama, wa qawlu rasuli sallallahu alayhi wasallama, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema sallu kama raaitumuni usalli, rawahu al-Bukhari wa Ahmad. Hii hadithi alipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Ahmad. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi ninasali. Salini kama mlivyoniona mimi ninavyosali. Maana yake ukisali kinyume na mtume alivyosali, wewe ujue sala yako haikubaliki. Hadithi nyingine, wa hadithu Imrana ibn Husayn radhiyallahu anhu qal kanat bi bawasir. Sikia huyu sahabiyul jalil radhiyallahu anhu anatuambia ya kwamba mimi siku moja kanat bi bawasirun. Bawasiru ni huyu ugonjwa wanasema nini? Kifaransa wanaita hemorrhoid. Ni ule ugonjwa ambao unapenda hizi sehemu za haja kubwa, mtu akienda anaumia kweli, anasikia maumivu makubwa. Huyu sahaba alikuwa iko na huyu ugonjwa. Alipokuwa iko na huyu ugonjwa akamjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasaltu nabiyya sallallahu alayhi wasallam ani salati. Alikuwa hana uwezo wa kusimama, maanake ugonjwa ulikuwa umepea, mpaka akaja kwa Mtume akamuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusikana na sala yake. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamjibu akasema salli qa'iman. Sikia, salli qa'iman, sali unasimama. Jambo la kwanza alimuonesha kwamba kusali ni nini? Simama. Fa in lam tastati' fa qa'idan, ikiwa utashindwa kusimama basi jitahidi sali unakaa. Fa in lam tastati' fa ala janabin, fa ala janbin, afwan, fa ala janbin, ikiwa utashindwa kusali unaikaa, basi sali unalala. Wana wa ilmu wakatupa faida katika hii hadithi. Mtume alipoanza alimwambia sali unasimama. Maana yake hii ni dalili ya kuonesha kama kusimama ni wajibu ikiwa hauna dharura yoyote. Endapo sasa utakuwa na dharura ikakusababisha ushindwe kusimama katika sala yako, Mtume akatoa ruhusa, basi ikaa.
Kwa dharura umeshindwa kusimama, ndo unakaa. Kisha mara tatu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia, na ikiwa umeshindwa kukaa basi sali umelala. Manake ni etape zinaenda zinafatana. Etape ya kwanza lazima uitekeleze, isipokuwa labda umeshindwa. Sasa leo vijana wengi anaweza akaingia msikitini, akasikia zake uvivu wa kusimama, akachukua kiti, kenda kuweka kiti pale, akasali zake amekaa. Shekhe, huyu mtu hana sala endapo sala hiyo ni sala ya faradhi, ana sala. Hadithi hii alipokea al-Imamu al-Bukhari. Faman kana qadiran ala al-qiyami, yule mtu ambaye yuko na uwezo wa kusimama, wala yakum, kisha hakusimama akaacha, fi salati al-farida, katika sala ya faradhi, batalat salatuhu, mtu huyo afahamu kama sala yake imebatilika. Wa amma fi nafila, na amma katika sala ya nafila, sala ya sunna, fa salatu alqa'id, hakika sala ya yule aliyeikaa, ma'al qudrati ala alqiyam, na yuko na uwezo wa kusimama. Sala ya sunna, mtu amekaa na yuko na uwezo wa kusimama, salatuhu sahiha, sala yake ni sahihi, lakini thawabuhu ala nisfi min salati alqaimi, lakini mtu huyo thawabu zake, lakinna thawabahu ala nisfi min salati alqaim, lakini thawabu zake huyo mtu aliyesali anaikaa na yuko na uwezo wa kusimama katika sala ya sunna, aelewe anapata nusu ya thawabu ya yule mtu aliyesimama. Maana yake aje? Wewe unaingia kusali swala ya sunna, ukasema mimi najisalia zangu swala ya sunna naikaa ya sunna hiyo, lakini uko na uwezo wa kusimama, una maradhi yoyote, ukasali unaikaa. Elewa thawabu unazopata, sala yako ni sahihi, lakini thawabu zako, ujira wa hiyo sala yako ni nusu ya yule ambaye alisali sunna amesimama. Mathalan, shekhe wetu hapa akisali sunna amesimama, kisha na mwingine shekhe akasali sunna amekaa, huyu aliyekaa atapata nusu ya ujira ya huyu aliye nini, aliyesimama. Ama katika sala ya faradhi aliyekaa pasina kuwa dharura hana swala. Salatu rajuli, ushahidi wa hayo watukufu wa Islam ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie pamoja na babaye. Anatusimulia, anatuambia ya kwamba hudithat anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, tumesimuliwa, tumepewa habari ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, salatu rajuli qa'ida nisfu swala, swala ya mtu aliyeikaa ni nusu ya nini? Nusu ya sala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Makusudio ni sala ya nini? Ya sunna. Anasema tumepewa habari ya kwamba Mtume amesema sala ya mwanamume aliyeikaa hiyo ni nusu ya sala, na makusudio ya hii hadithi ni sala ya sunna. Hadithi hii ilipokelewa na Imam Al-Bukhari kadhalika na Imam Muslim, yani ni muttafaqun alayhi. Kisha wanatuambia wana wa ilmu, wa man ajaza anil qiyam fil fardhi salla ala hasabi qudratihi, na yule ambaye atashindwa kusimama katika sala ya faradhi, labda yuko na maradhi yakamsababisha ashindwe kusimama, basi mtu huyo atasali kadiri na uwezo wake. Walahu ajruha, mtu huyo yuko na Ubora wake, ujira wake, kamilan, uliokamilika. Na ushahidi ni hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha marida al-abdu au safara, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema atapoumwa mmoja wenu au mja wa Mwenyezi Mungu au akawa amesafiri, kutiba lahu, huyo ataandikiwa mfano wa yale makana ya'malu muqiman sahiha, mfano wa yale ambayo alikuwa anatenda wakati si msafiri, wakati yuko na afya njema. Manake aje, idha marida al-abdu au safara, atapoumwa mmoja wenu ama atapoumwa mja wa Mwenyezi Mungu au akawa yuko safarini. Hapa anakuwa kuna dharura, si ndio? Ukiumwa unasikia ni maradhi au yamkusibu, uko safarini, uko na dharura ya safari, labda kwa uzito ukasali unakaa. Na kwenye safari, mfano uko ndani ya ndege. Darsa lililopita tulisema sala ya msafiri, unapotoa takbiratul ihram lazima uelekee kibla, si ndio? Maana yake ile takbira ya ufunguzi wa sala lazima uelekee kibla, alafu baadaye ukae zako. Ikiwa mmoja wenu yuko katika safari amekaa, hakuna gisi asimame juu, anaweza akasimama labda akadondoka, yuko angani kwenye ndege au kwenye basi, huyu sheria inamruhusu asali anakaa. Au labda ni mgonjwa, sheria inamruhusu asali anafanya nini? Amekaa. Kisha Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia yale aliyokuwa anayatenda kipindi hayuko safarini, atamwandikia yale aliyokuwa akitenda kipindi hayuko katika maradhi. Kwa kuwa wewe kawaida yako ulikuwa usali unakaa, ulikuwa unasali unasimama. Kwa kuwa wewe ulikuwa unasali unasimama, ulipata dharura ya maradhi ndio ukakaa, Mwenyezi Mungu anakulipa ujira wa mtu aliyefanya nini? Aliyesimama. Sawa jamani. Hii hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari. Tayib, hilo ni jambo la kwanza katika nguzo ya sala, kusimama. Watukufu wa Islam, unapomwona mtu amekuja kusali katika sala ya faradhi, kama amekaa, jitahidi umsimamishe, mwambie shekhe, simama, kwa sababu sala yako haitokubalika. Kwa nini? Kwa sababu katika nguzo za sala mojawapo ni kusimama katika sala ya faradhi, isipokuwa kwa mtu ambaye yuko na maradhi au yupo safarini. Nguzo ya pili, watukufu wa Islam, takbiratul ihram, takbira ya kuirimia sala, ya ufunguzi wa sala. Hilo ni nguzo katika nguzo za sala. Walafdhuha, na hii takbiratul ihram, nguzo ya pili, matamshi yake, mtu unasema Allahu akbar, ndo lafdhi yake. Hii takbira ya sala ya kufungua sala, mtu anaweza akaja kwenye swala, badala ya kutoa takbiratul ihramu akatafuta neno lingine, stau aqimu sufufakum wa'tadilu stau. Watu wanapanga safa, tunasubiri takbiratul ihram, tunamsikia anatuambia sami Allahu liman hamida. Huyu hana sala, hana sala. Walafdhuha, na matamshi ya hili neno ni mtu kusema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ukileta matamshi mengine sala yako batil. La yujzi ghairuha, haikubaliki kinyume na hilo tamko. Maanake ukileta tamko lingine sala yako haikubaliki. Na ushahidi wa hayo lihadithi Ali radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ushahidi wa hayo ni hadithi ya Ali, Mwenyezi Mungu amridhie, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu amesema miftahu salati at-tahur, ufunguo wa sala, ufunguo wa sala ni mtu kuwa na tahara.
Ni twahara. Maana yake sala ni ili jumba, mfano ili mtu uingie ndani ya ili jumba, ufunguo wake ni twahara. Bila twahara sali unavyotaka, sala yako batili, haikubaliki. Na hapa kwenye twahara watu tujiitamu sana tunapokwenda haja ndogo na haja kubwa. Kuna watu wanakwenda haja ndogo, anakizi haja ndogo kwa haraka, yale maumbile yake hayasafishi kwa kutulia. Anapotoka adabuni, kuna wakati paradondoka vitu ndani ya suruali yake, kwa haraka haraka katoka, yuko anatawadha, anasikia vitu vinadondoka, ilibaki haja ndogo katika nini? Katika maumbile yake, akukidhi vilivyokuwa vizuri, kafanya haraka haraka. Anakuja kusali msikitini, katika ile nguo yake ya ndani kuna vicheche vya haja ndogo vimedondoka. Yeye anajua kama yuko na sali, kumbe maskini anasali na nguo ambazo hazina udhu. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa thiyabaka, na nguo zako uzisafishe, kwa kuwa ukisali na nguo ambazo hazina udhu sala yako haikubaliki. Sawa jamani. Na ushahidi, Mtume anasema miftahu swala at-tahur, ufunguo wa sala ni tahara, wa tahrimuha, na kuirimia kwa sala, kinachoianzisha sala baada ya kuwa na tahara, kuirimia kwake kinachoianzisha sala at-takbir, ni mtu kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala. Manake hii kukabir Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mojawapo mwa dalili zinazoonyesha kwamba sala imeanza. Akamalizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa tahliluha at-taslim, na sala inakamilika kwa mtu kutoa salamu. Ndio mtu anakuwa amehalalisha sala yake, bimaana amekamilisha nini? Amekamilisha sala yake. Jambo la kwanza uwe na tahara, alafu kuingia ndani ya sala, unaingia ndani ya sala kwa takbiratul ihram na kukamilisha sala yako. Sala inakamilika kwa salamu. Uko unasali, baada ya kusali uko kwenye tashahud ya mwisho, pakatokea vurugu, kelele, vurugu kweli, papa. Hii hali naikumbuka zama karibu miaka 10 na imepita, tuko tunasikia darsa la Sheikh Allah mrehemu, hapa kwenye darsa hapa kwa mzee wetu Allah mrehemu mzee Kasa, ikapigwa grenade Sheikh, wallahi tuko kwenye darsa hapa, ikaanguka pale. Watu tulitafutana humu ndani Sheikh, watu tulitafutana Sheikh, ile grenade 10 ton unasikia kama inakulilia kwenye utumbo tumbo. Sheikh, humu ndani palikuwa padogo, lakini Sheikh wetu wallahi hakutetereka, alibaki pale ametulia mzee wetu Allah mrehemu. Tukio lingine likatokea, tuko hapa hapa kwenye darsa pale kwa barabara 13 namba 40 kwa mama Bonoto pale. Kile kipindi pako uma teletaxi, Sheikh walikuja wezi kuiba na mabunduki. Sheikh Jamali, unakumbuka hizo zama? Zilipigwa masasi pale Sheikh, watu wametafutana. Sasa kuna wakati mtu uko unasali inapigwa masasi yale ya sawa sawa, Sheikh usiendelee unasali, inabidi uache sala utizame namna yako nini ya kutizama usalama Sheikh. Juu hapo sala utatoka ndani ya sala. Sasa kuna mtu yeye anakuonyesha kama yuko na imani kabisa. Puh. Sheikh, pigwa grenade za sasa. Hiyo ni imani kweli? Sasa inapigwa grenade, wewe uko na sala, uko kwenye tashahud. Ukasema hapa jamani, mtu kwanza kutizama namna nini ya kutizama kwanza Namna kujiweka sehemu iliyokuwa salama, ukatoka ukasimama, ile sala yako haikubaliki kwa sababu inakuwa haijakamilika. Sawa na hadithi ya Mtume, uko unasali, uko kwenye tashahud, ushamaliza tashahud, inabidi kutoa neno limoja, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh, ukasimama ukaanza mwendo, sala yako haijakamilika. Mtume anasema sala inafunguliwa kwa takbira ya ufunguzi na inakamilishwa kwa nini? Kwa salamu. Inakamilishwa kwa salamu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu wa ghayruhum. Hii hadithi alipokea Imam Abu Daud na Imam At-Tirmidhi na Al-Hakim akaisahihisha. Wal hadithi Abi Huraira fi al-musii salat, na kuna hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume alipozungumzia mtu aliyekosea sala. Jamaa mmoja siku moja ameingia msikitini akawa alikosea sala. Hii hadithi ni mashuhur katika huyu mlango. Mtume akamwona yule jamaa gisi anasali. Mtume akamwambia nenda urejeshe sala yako, hakika hujasali. Akasali tena. Mtume akamwambia rejelea sala yako, haujasali. Akasali tena. Mtume akamwambia rejelea sala yako, haujasali. Jamaa akamwambia unavyoniona mimi hivi ndo ujuzi wangu umesimamia hapa ya Rasulullah, nifundishe namna ya kusali. Mtume akamwambia idha qumta ila swala, utaposimama kwa min ajili ya kusali, fakabbir, jambo la kwanza mkabbir Mola wako. Kumkabbir bi maana ni kusema Allahu Akbar. Usileti lafzi nyingine Sheikh, ukileta matamshi mengine katika hicho kipengele sala yako batil. Jamani, nguzo ya kwanza ya sala ni nini? Basi nguzo ya kwanza ya sala na alqiyamu fil faradhi, ni mtu kusimama katika faradhi. Hii ni nguzo. Nguzo ya pili, Abi Fadil, nguzo ya pili usiniangushe. Nguzo ya pili takbiratul ihram. Tunaenda nguzo ya tatu, qiraatu al-Fatiha, kusoma kisomo cha suratul Fatiha. Hichi kisomo cha kusoma suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala. Kila raka, hakuna raka ambayo haina suratul Fatiha. Kila raka lazima iwe na suratu al-Fatiha, iwe sala ya raka mbili, iwe sala ya raka nne, iwe sala ya raka tatu, lazima iambatane na suratu al-Fatiha. Sawa jamani. Wa hiya ruknun fi kulli rak'a, na hii suratul Fatiha ni nguzo katika kila raka, min rak'ati, katika raka za sunna na katika raka za faradhi. Ala al-imami wal-munfarid, kwa imamu na mwenye kusali peke yake. Nifateni vizuri, hii alhamdu ni lazima kwenye kila raka kwa imamu ailete na mwenye kusali peke yake. Maanake unaposali peke yako lazima uilete. Wakhtalafa fil ma'mum, tofauti ya alhamdu ilikuja katika maamuma. Je, mimi ninasali nyuma ya shekhe wangu Sheikh Jaafar, nitaleta alhamdu au ile alhamdu ambayo shekhe ameisoma inanitoshelezea mimi kukaa kimya, hakuna tatizo? Hapo ndo pako tofauti kati ya wana wa ilmu. Sawa jamani. Lakini pamoja na hayo, walhaqu annaha ruknun, na haki manake kauli iliyokuwa sahihi, hii alhamdu ni nguzo katika nguzo za sala. Fayaqra'u biha, ni lazima aisome hiyo alhamdu alma'mum, yule ambaye kasali maamuma, fi nafsihi, nafsini mwake. Kwa kuwa hii alhamdu ni nguzo katika nguzo za sala, Japo pako ikhtilafu, lakini kauli ya nguvu katika ya masala, kwa kuwa ni nguzo, wewe uliyesali maamuma lazima na wewe uisali, uisome afwan nafsini mwako. Manake sala bila alhamdu, sala yako haikubaliki, na tutaona hiyo hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa wengi katika maamuma wanaosoma alhamdu zile rakaa mbili za sala ya magharibi au sala ya isha hawazidi watu 20 kwenye watu 10,000. Zile rakaa mbili ambazo imamu anasomaga hapa tunasikia kisomo chake, na wewe maamuma ni juu lako usome alhamdu nafsini mwako. Lakini mtu anaweza kajiuliza, vipi nitasoma alhamdu na wakati huyo huyo imamu yuko anasoma, sitakuwa vurugu? Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba itaposoma Qur'ani tukae kimya, tutekeleze ile Qur'ani, kile kisomo, la'allakum turhamun, ili tupate kurehemewa. Sasa ndio imamu ameanza kusoma na mimi nasoma hapa kivyangu. Sheikh, unaona kweli kama hapo nitamtekeleza imamu? Wana wa ilmu waliongea katika masala wakasema ni vizuri imamu anaposoma suratul Fatiha, anapofika katika kauli wala dallin amin, akae kidogo awape nafasi maamuma na wao waisome ile alhamdu. Imamu akae kimya walau sekunde 10 kabla ya kuleta sura, ili maamuma huyu muda waprofite na wao kuisoma, kwa sababu hichi kisomo cha alhamdu ni lazima kwa imamu na kwa maamuma, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu. Sasa leo kuna imamu wala dallin amin alam nashrah laka sadrak, anaendelea anaendelea, utafikiri kuna kimbizana Sheikh. Wala dhalin amin, tayari ameshaunganisha sura. Na yule mwenye kusoma alhamdu, mimi nabiacha bwana, anafika nabiacha. Tu tunajitahidi kutekeleza hizi hadithi, kwa sababu unapokuwa imamu, elewa ile sala ya wale maamumu wanaosalisha wote iko kwa wewe imamu Sheikh, iko kwa wewe imamu, usiwasababishi sala zao kwenda vibaya. Tuwape nafasi maamuma na wao wapate muda wa kuleta suratul Fatiha. Sawa jamani. Wadalilu ala wujubiha. Aya, tutoe sasa dalili ya haya ambayo tuko nazungumza. Dalili ya wajibu wake fi kulli rak'a, katika kila raka lazima mtu ailete. Wa adami suqutiha, na kuonesha kama hii alhamdu hapawaji dharura ya mtu kuiacha, la sahwan wala jahlan, iwe pa kusahau iwe kwa ujinga, alhamdu haipaswi mtu kuiacha. Uwe imamu uwe maamuma, lazima usome alhamdu. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, maneno ya mtume haya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fi hadithi Ubada ibn Samit, katika hadithi ya sahabiyul jalil Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, mtume anasema la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, hana sala yule ambaye asomi ufunguzi wa kitabu. Hana sala yule ambaye asomi ufunguzi wa kitabu. Ufunguzi wa kitabu ni suratul Fatiha, ndiyo sura inayofungua programu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Fatiha, alhamdu. Ukiiacha sala yako hauna. Rawahu aljamaa. Hii hadithi ilipokelewa na wengi katika wapokezi wa hadithi.
Walihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na kuna hadithi ya Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, man salla, sikia anavyosema Mtume, fateni hizi hadithi jamani. Man salla, yule atakayesali, swalatan, sala, tena ikaja katika sigha ya nakira, swalatan, sala yoyote. Hili neno lilikuja katika nakira, man salla salatan, haikuja maarifa. Yule atakayesali, yake sala yoyote, sala yoyote shekhe, na sala ya jeneza inaanza na alhamd. Man salla salatan, yule atakayesali sala yoyote ya sunna ya faradhi, si ndio jamani? Lam yaqra fiha, kisha katika hiyo sala yake asisomi ndanimo bifatihati lkitab, ha? Ufunguzi wa kitabu, fahiya khidajun, hiyo sala yake Mtume akasema fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidajun, hiyo sala yake ni nusu, ni nusu, ni nusu. Maulama wakaja wakatafsiri hii kauli ya Mtume, hiya khidajun, maana yake haikubaliki, haikubaliki, ghairu tamamin, maana yake haikutimia hiyo sala. Yule atakayesali pasina kusoma alhamdu. Jamani, tunaposali tunakuwa tunasoma alhamdu au tunaikaga zile za kibubu mwanzo mpaka mwisho? Alhamdu, sala ya magharibi na al-isha, watu wengi wanazileta katika zile raka za kimya, raka mbili za mwisho katika al-isha na ile raka ya moja ya mwisho katika magharibi. Mtume anasema hiyo sala haitimii atakayesali pasina kusoma nini? Pasina kusoma alhamdu. La, leo mdo umerepa Sheikh, hukumkumbusha wakati wa adhana. Acha basi tumalizie moja kwa moja. Acha tumalizie moja kwa moja. Rawahu Shaykhan. Rawahu Shaykhani ni Imam Bukhari na Muslim, na akaongezeka Imam Ahmad. Tunaingia kipengele cha mwisho ili tusali sala ya liishi. Arrukuu. Katika nguzo za sala ni mtu kufanya nini? Kurukuu. Kuna masala nilisahau kuyabainisha katika takbiratul ihram. Kuna wengi wanakuja msikitini, nitizameni hapa. Imamu amerukuu, Allahu akbar, salamu alaykum, salamu alaykum, anafika anamwahi imamu kwenye rukuu. Jamani, tuwe tunaleta kwanza hii takbira ya ufunguzi wa sala, hii takbira ya mwanzo, alafu tunaleta tena takbira hii ya pili ya kurukuu. Japo kweli kuna baadhi ya wale ambao walisema unaweza ukaenda moja kwa moja sala yako ikakubalika. Au ni masala nitakuja kuyasherehesha insha Allah taala kwa upana wiki ijayo, nimesahau kuyasherehesha. Tayib, nguzo ya nne, nguzo ya kwanza tulisema ni kusimama. Nguzo ya pili tukasema ni nini? Takbiratul ihram. Nguzo ya tatu suratul Fatiha. Nguzo ya nne arrukuu. Katika hiyo nguzo ya tatu nataka mnifate vizuri. Anaweza akaja imamu hapa, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akafika wala dhallin, amin. Sala iliisha hiyo. Allahu akbar, akarukua kusileti sura ya juu, sala inakubalika. Unaweza kusoma kwa alhamdu peke yake, kwa sababu alhamdu ni nguzo. Hichi kisomo cha baada ya alhamdu ni sunna, na tutafika katika kusherehesha sunna. Nimetaka nililete ili wakati niko nazungumzia alhamdu. Mtu akisoma alhamdu wala dhalin amin, akaruku, sala inakubalika jamani. Mbona tumezoea sisi hapo Mwalimu Jafar anatusalisha afu baadaye anasoma kisomo. Tumezoea anasoma kisomo.
Sasa kama anasoma kisomo hichi, kisomo tutizame hukumu yake katika vipengele vya sala. Hichi kisomo ni katika suna za sala, ha? Katika zile suna za kauli, akisha kwenye alhamdu sala inakubalika. Sheikh Jafar anamwaga kuwaletea kisomo na anawaongeza na kul huwallahu, jazahullahu khaira, Mungu amjaze khair. Kul huwallahu. Sheikh, jamaa mmoja alienda, kisa sahihi, alikuwa anawasalisha watu kwa kumalizia kul huwallahu. Alipomalizia kwa kul huwallahu, wale jamaa wakawa nakeraika, wakaenda kwa mtume kumshtaki. Bwana, sisi jamaa alikuwa kila kitu salisha na malizia kwa kul huwallahu, kana kwamba wa jamaa ile jambo lilikuwa linawakeraisha, lakini juu kwa kuwa alikuwa ni kiongozi wao anashindwa kuambia. Mtume akamwambia nendeni mniitie huyo jamaa aje. Wakaenda kumuita. Mtume akamuuliza, kwa nini unasalisha ukimaliza kisomo chako unamalizia na kul huwallahu? Jamaa akamjibu Mtume akamwambia, hii sura ninaipenda kwa kuwa ni sura inayomtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sura inayomsifu Mwenyezi Mungu, sura ya ikhlasi hiyo Sheikh. Ninaipenda na ndio maana napendaga kila ninaposali niisali, niisome afwan. Mtume akamwambia, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna au yadkhalaka aljanna, mapenzi yako kwa kuipenda hiyo sura itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi. Qul huwallahu. Ndio maana tukiona kila siku Sheikh wetu anamalizia na qul huwallahu, ili jambo ni lizuri, ni katika sura zitazomuingiza mtu peponi, kwa anaisoma soma sana biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Arrukuu, tunaenda kwenye rukuu, nguzo ya ngapi? Ya nne. Rukuu ni nguzo katika nguzo za sala. Jamani, ukiacha rukuu, kama ukurukuu hauna sala. Ushahidi, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, enyi waaminifu, irka'u, rukuuni, wasjudu, na sujuduni, wa'budu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu. Baada ya hapo, waf'alul khaira, fanyeni yaliyokuwa mema, la'allakum tuflihun, ili mfaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha namna gani rukuu ni lazima. Unaposali lazima urukuu. Hii ni Suratul Hajj aya ya 77. Waliqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam lilmusii fi salatihi, na kuna hadithi kauli ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, alipozungumzia kumfundisha yule aliyekosea kwenye swala yake, mtume amemwambia thumma rkaa hatta tatma'inna raki'a, kisha rukuu hadi upate utulivu wa kurukuu. Watu wengi wanarukuu kimakosa. Thumma rkaa hatta tatma'inna raki'a, kisha rukuu hadi upate utulivu wa kurukuu. Allahu akbar. Mnaniona mimi? Hivi vidole kwenye rukuu visibanani, vijalie viachane achane. Sawa? Miguu yako itazame kibla. Sasa kuna watu leo safa na kusali mwanza. Allah. Unaona miguu yake ni simu. Aje rukuu. Mgongo wako unyooke sawa sawa, usipitilizi au usiishii juu. Kuna watu wanarukuu hivi, Allah, na kuna mwingine imani imezidi mpaka naye akapitiliza. Na ashaddu min dhalik, nafsi macho yuko na rukuu anatizama mbele. Wallahi, nakuambieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, hizi sala zipo, hizi sala zipo. Unaporukuu jalia mgongo wako uwe uko sawa sawa, usiteremki chini au usibaki hewani. Kisha pata ule utulivu Wa kurukuu. Na hapa tutatoa tanbih kwa maimamu, tanbih kwa maimamu, mnaporukuu jitahidini na maamuma wapate ule utulivu wa kurukuu. Kuna imamu anarukuu, mashallah tabaraka rahman, lakini hawapi muda maamuma. Allahu akbar, akisikia tu salamu alaykum, sami Allahu liman hamid, yani anawakomeshi na wakomoa. Wako shekhe, kuna waamuma watai kusali nini fulani, Sheikh Jafari anakawizaka, wanakaa pale wanasubiri rukuu, Allahu akbar. Imamu sasa jua jamaa kuna ntinga, akiruku ndo anakuja salamu alaykum, naye anafika simama mbio mbio, sami Allahu liman hamid. Yani inakuwa imamu yuko nakomeshana na nani? Na maamu. Ile atamaanina, ule utulivu wa kurukuu anaukosa Sheikh. Ule utulivu ukikosekana, hii rukuu yako inakuwa batil Sheikh, haijakamilika kama gisa alivyorukuu Mtume. Mtume anatuambia tuswali kama gisi tulivyomwona yeye anasali. Alipokuwa akirukuu Sheikh, anapata utulivu kwenye rukuu. Lakini huyu utulivu jamani, kuna mtu mwingine sana zidishi, anakawiza mpaka watu wanajitoga Sheikh. Akirukuu hivi watu wanasahau, akisujudu watu wanasahau. Hapana, dini yetu ya Uislamu, manhaj ahlu sunnati wal jamaa, manhaj ya salafu salih alwasatiyya, ni mtu kuwa kati. Usiwasalishi watu kwa kokota, hapana, mpaka ukawauza. Na usisalishi mbio mbio mpaka ukajikuta sala inakuwa ya haraka. Ijalie sala yako iwe kati kwa kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, Mwenyezi Mungu atujalia umma wa kati kwa kati. Tusiwe tu kushadidi, mtu anakaza mpaka na mwingine anaregeza mpaka unaona sasa dini yetu inaenda kati kwa kati jamani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.